Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel ambayo inakusogezea habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani. Na leo hii tunaangazia ufichuzi huu uliofichuliwa na mwanahabari kutoka kule Australia ambaye amesema kwamba Ukraine imekuwa ikisambaza ngano kwa mataifa tajiri kama vile Uhispania kwa ajili ya kulisha nguruwe na ng'ombe badala ya kupeleka ngano yake kwa nchi maskini za Kiafrika kulisha binadamu. Kama tunavyojua kwamba Ukraine ni mzalishaji mkubwa wa nafaka ya ngano, na kwa uzalishaji huo amekuwa ni msambazaji mkubwa sana wa ngano duniani. Sasa kulingana na ufichuzi uliofichuliwa na mwandishi wa habari wa Austria Express Michael Koch, amesema kwamba Kiev imetuma ngano yake kwa Uhispania yenye utajiri wa nafaka kwa ajili ya kulisha nguruwe na ng'ombe badala ya kupeleka ngano hiyo kwa nchi maskini za Kiafrika kulisha binadamu. Kulingana na mwanahabari huyo, amesema kwamba takribani tani milioni 2.9 za nafaka za Kiev zilitumwa Uhispania na sio hata kwa ajili ya kulisha wanadamu, ingawa taifa hilo tajiri la Europa lilizalisha ngano ya kutosha kwa mahitaji yake. Ni asilimia 15 tu ya jumla ya ngano inayosafirishwa kutoka Ukraine hufikia nchi zinazoendelea kama Afrika. Mwanahabari huyo amesema kuwa Madrid ilitoa pesa zaidi kwa Kiev kwa ajili ya kununua nafaka hiyo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.